Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah ya Rabbi ala kulli hal. Alhamdulillah ya Rabbi. Alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Watukufu Islam, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amesema, lan tazula qadama mri'in yawma al-qiyama hatta yus'al an arba. Kasema Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hautonyanyuka mguu wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya masala manne. Hautanyanyuka unyayo wa mja siku ya Kiyama mpaka aulizwe juu ya masala manne. Ataulizwa jambo la kwanza, an umrihi fima afnahu, umri wake aliopewa na Allah aliumalizia vipi? Umri wake aliopewa na Mwenyezi Mungu hapa duniani vipi aliumalizia? Wa an shababihi fima ablahu, ujana wake aliutumiaje? Aliishia nao vipi ujana wake? Wa an ilmihi ma amila bihi, na elimu aliyopewa na Allah, elimu aliyopewa na Mwenyezi Mungu, je, elimu yake aliifanyia kazi vipi? Na jambo la nne akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo mtu atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, mali yake aliichuma chumaje na aliitumia vipi? Haya ni masala mazito ndugu zangu Waislamu, tuyafahamu, na ni masala ambayo yanatusubiri siku ya Kiyama, na tunaifahamu siku ya Kiyama ndugu zangu Waislamu ni siku ambayo mambo yake ni mazito na siku ni siku nzito sana. Ni siku ambayo wa yauma yuhsharu a'da'u Allah ila an-nari fahum yuzaun. Mwenyezi Mungu amesema katika suratu Fussilat aya 19 hadi 21, siku ambayo watakushanywa wale maadui wa Mwenyezi Mungu, yuhsharu a'da'u Allah ila an-nar, watakushanywa wale waliokuwa maadui wa Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Na tunaposema maadui wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao hawakumkubali Mungu kwamba yeye ni mmoja, walijifanya kwamba kuna waungu wengine Lata wal Uzza, wakawa wanawaabudu na wanawaomba kinyume na Mwenyezi Mungu. Hao ndio maadui wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hao siku ya Kiyama tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawasogeza katika moto. Yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nar, kwenye moto. Fahum yuzaun, hali wao wako makundi makundi, wamegawanywa makundi makundi, na kila kundi litakuwa na kiongozi wake. Kundi lililofanya vitimbi vya Firaun litakuwa na kiongozi wake Firaun. Kundi lililofanya vitimbi vya Karun litakuwa na kiongozi wake Karun. Kila kundi litakuwa na kiongozi Mwenyezi Mungu amemweka ndani ya moto au katika moto, au wakati huo wamekaa kusubirishwa kwa ajili ya kwenda kupelekwa katika mlango wa moto au katika moto. Wamekaa makundi wanasubiri hukumu ya Mwenyezi Mungu kwenda kupelekwa moto. Wapo makundi makundi. Sasa hali hiyo ndugu yangu Muislamu, hiyo ndio siku ya Kiyama. Fahum yuzaun hatta idha ma jauha, siku hiyo ni siku ambayo washakaribishwa, washafika. Hatta idha ma jauha, tayari mpaka washafikishwa pale, washafika katika ile sehemu ya moto yenyewe, washakuwa karibu katika moto. Shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Allah anasema Shahida alaihim sam'uhum, vitashuhudilisha siku hiyo ya Kiyama. Kwanza nini? Masikio yao yatatoa ushahidi, kwa sababu siku hiyo ni siku ambayo siku ya Kiyama mwanadamu ataipinga. Kuna mambo mwanadamu atakapooneshwa na Mwenyezi Mungu atakuwa mkaidi, atapinga, sikufanya haya mie, mbona nimeandikiwa hivi, mbona hivi. Atakuja leta lawama siku hiyo. Ndio siku ambayo mdomo wa mwanadamu utabanwa, utafungwa. Mungu ataunyamazisha mdomo wake. Ndio siku hiyo sasa Mungu anaisema nini kitakachosema baada ya kufungwa mdomo wake mwanadamu? Shahida alaihim sam'uhum, masikio ndio atakaotoa ushahidi yale mambo ambayo aliyatenda. Ya Rabbi, huyu alikuwa anasikiliza nyimbo, huyu alikuwa anasikiliza mambo maovu, masikio yatakutolea ushahidi yale mambo mabaya yote ambayo ndugu yangu Muislamu ulikuwa unajisahau unayatenda huko ulimwenguni. Masikio yanatoa ushahidi wako. Tutahadhari ndugu zangu Waislamu. Shahida alaihim samum wa absaruhum, na macho yao yatawatolea ushahidi wanadamu siku hiyo. Siangalie isipokuwa ya haramu, macho yatatoa ushahidi huo. Siendi mie isipokuwa naenda sehemu za haramu, macho siku hiyo yatakushuhudilisha. Wajuluduhum bima kanu ya'malun, na ngozi zao vile vile zitatolea ushahidi siku hiyo yale yote ambayo waliokuwa wakiyatenda, mpaka ngozi itatoa ushahidi. Sasa watu pale wapo siku hiyo ya Kiyama watasema, waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, wataanza kusema wanadamu sasa kulaumu viungo, na miongoni mwa viungo ambavyo wanavilaumu, wanailaumu ngozi. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina, wataiambia ngozi, kwa nini leo unatutolea ushahidi juu yetu? Waqalu lijuludihim, watasema kuziambia ngozi zao, lima shahidtum alaina, kwa nini mnatutolea ushahidi? Kwa nini mnatutolea ushahidi siku ya leo? Ona mwanadamu huyo, huyo ndio mwanadamu, ndio Muislamu. Na ndio maana tukatakiwa tufanye mema, kwa sababu siku ya Kiyama ni siku nzito, ni siku ambayo hatuiwezi. Nini? Ngozi itajibu, qalu, viungo vitajibu, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay'in, aliyetusemesha leo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ngozi inajibu, si kwa matakwa yetu. Mwenyezi Mungu ndo ametupa amri leo tuseme, hatuna jinsi. Ndiyo maana tumesema ngozi itajibu siku hiyo. Siku mzito ndugu zangu Waislamu. Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, aliyetusemesha ni Mwenyezi Mungu. Yeye ndo ambaye anayesemesha kila kitu, kila jambo. Wa huwa khalaqakum awwala marra, na yeye ndiye Mola wenu ambaye amekuumbeni mara ya kwanza. Wa ilayhi turjaun, na kwake Mwenyezi Mungu mtarejea. Na aya ya 24 Suratu Nur pia imefanana na hizo. Mungu anazungumza yauma tashhadu alaihim alsinatuhum wa arjuluhum bima kanu ya'lamun, ni siku ambayo ndimi zao zitatolea ushahidi, wa arjuluhum, na miguu yao, bima kanu ya'malun, yale waliokuwa wakiyatenda. Viungo siku hiyo ndugu yangu Muislamu ndivyo vitakavyotoa ushahidi. Hutopata fursa ya kusema uongo, kwa sababu ni viungo vyako mwenyewe vitakutolea ushahidi wa mambo ambayo ulikuwa ukiyafanya. Na Bibi Aisha radhiallahu anha alipoelezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba siku hiyo ni siku ambayo wanadamu watakimbiana, kila mtu hana habari na mwenzake. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo yauma yafiru almar'u min akhihi, mtu ambaye, siku ambayo ndugu yake mtu ametoka tumbo moja anamkimbia siku hiyo, anamkimbia. Wa ummihi wa abihi, mama yake na baba yake, mama yake mzazi na baba yake mzazi, siku hiyo mtu anamkimbia. Wa sahibatihi wa banihi, Mke wake mtu ambaye saa zote yuko naye au takriban usiku wote anakuwa na mke wake. Siku hiyo ndugu yangu Muislamu, utamkimbia mke wako na watoto ambao maisha yako kiliwazo chako cha watoto, siku hiyo utakimbia watoto wako. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, siku hiyo ni siku ambayo kila mtu atakuwa na mambo ambayo yatamtosha mwenyewe. Ni siku nzito ndugu zangu Waislamu, tukae tutafakari siku hii kabla haijafika. Kwa hivyo ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliibainisha hiyo hadithi akatamka maneno haya. Mtu atakwenda kuulizwa hayo mambo, umri wake aliutumiaje duniani, ujana wake aliutumiaje duniani alipokuwa kijana, mali yake aliyopewa na Allah aliitumiaje? Je, alikuwa anatafuta watu ambao hawana kitu akaenda akawasaidia? Aliweza kuitumia mali yake hivyo? Na je, katika kuipata hiyo mali aliipataje? Aliipata kwa njia za haramu? Aliipata kwa njia za riba? Mungu atakwenda kumuuliza hata ile mali namna alivyoichuma mpaka akafikia tajiri, mpaka akafikia kuwa tajiri, atoe hoja siku ya Kiyama, aliitumaje mali yake mpaka akawa nayo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni tanabahi tunatoa kwa sababu hizo ni hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kututahadharisha na siku hiyo. Kama mali umezichuma njia mbaya, rudi kwa Mwenyezi Mungu. Muda unao, muda unao ndugu yangu Muislamu, rudi kwa Mwenyezi Mungu umuombe msamaha. Na Mungu akasema Mtume na wale ambao Mungu amewaruzuku neema ya elimu watakwenda ulizwa elimu yao waliopewa waliifanyia kazi gani? Je, walikuwa wanafanya elimu, wanatoa elimu yao kwa kujionesha tu au wasifiwe au kwa sababu ya kipato cha dunia tu? Kama maisha yao waliishi ni kwa sababu ya matakwa ya dunia tu, basi siku ya Kiyama watoe hoja siku ya Kiyama juu ya elimu yao hiyo. Na ndio maana siku ambayo Mwenyezi Mungu watu watakuja, sisi tulikuwa tunafanya kheri, ya Rabbi, mimi nilikuwa nasomesha, mimi nilikuwa natoa sadaka, ya Rabbi nilikuwa nikifanya kadha. Watu watakwenda siku hiyo, Mungu anambia muongo, si kweli kuyafanya hayo yote ulikuwa unayafanya wewe kwa kujionesha, hukunifanyia mie. Mungu atawajibu siku hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tujitahidi na tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuyafanya mazuri hapa duniani ili tukapate salama ya huku tutakakokwenda kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hayo ndugu zangu Waislamu, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwafikia na naomba Mwenyezi Mungu nanyi akulipeni kila la kheri, atujalie tuwe miongoni mwa waja walio wema. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.